Yo, my name is Arabino George kutoka VD Media na hapa niko kwenye studio ya We Are Bantu na msanii Chris Maker au C ya Maker. Ni mmoja kati ya wasanii wakubwa ambao wako hapa kambini na amepiga back to back ya video kali ambazo zina trend kwa sasa kwa mtandao wa YouTube kwa viewers nyingi hapa kwetu Mara Town. Na I hope ana mambo mawili matatu ili aweze kuongelea kuhusu VD Media, aiza media zote hapa kambini. So vipi kakali?
Poa, mzima?
Mzima, unaendeleaje?
Ah, mimi niko shwari, amshukuru Mwenyezi Mungu, sijui nyie.
Sisi tuko sawa kama unavyoona, kama kawa. Na vipi kuhusu kazi zako, una project za kutoa aiza ndo tunashimama kwa muda?
Sisi kama We Are Bantu hatuwezi tukasimama, yaani tunaachia vitu juu ya vitu. Kama sasa hivi kuna ngoma kama mbili ambazo ziko kwenye production za D Richard. Kuna moja ambayo itaanziwa kushoot, yani tutaanza kushoot wiki ijayo, ni ya msanii wetu K Wood, na kuna kama audio mbili ambazo zipo studio za kwangu ambazo ni project moja tutaifanyia video mwezi ujao. Ni bado tuna set mambo yakae vizuri tu. Project zipo nyingi sana, na producer wetu Ebix kuna ngoma yake ambayo ataachia, kwa hiyo ni msanii wa gospel japokuwa anafanya production, yeah. Kwa hiyo kuna nyimbo naye anaingia location muda sio mrefu kwa kushoot, yeah.
So for sure tuna show tariki 30, na unaongeleaje kuhusu hilo jambo?
Ya tariki 30 naomba msikose. Wewe kama unajua ni Mkongomani au una ndugu yako jirani Mburundi nani, mpeleke kwenye show aone mambo mazuri. Hiyo show imeandaliwa kikubwa, imewekezewa pesa kiasi ili mambo yawe mazuri. Yaani usio na wasiwasi, nunua tiketi yako, ondoa pressure. Kama ni 500 ambayo ni ya tiketi, usifikiri unapoteza hela yako. Hela yako imekaa sehemu moja, sehemu nzuri, safi kabisa. Kwa sababu ikifika pale mwenyewe utafurahi. Wasanii wapo kibao, mziki utakuwa live, mziki wa aina yoyote, ama piano, sijui nini, vyote utakula, utaenjoy. Yaani ni sikukuu ya kucelebrate. Sawa, mimi kama C ya Maker nitakuwepo pale na timu nzima ya We Are Bantu kwenda ukiwakilisha. Yaani tutawapatia mziki mnene, mziki mzito, mziki mkubwa kama jinsi nilivyowaambia.
Mziki mkubwa.
Yeah.
So naamini C ya Maker una jambo la kuongea kuhusu media zetu hapa kambini Mara Town, na watazamaji wako wameshafungua sikio ili waweze kusikiliza mawili matatu ambayo unahitaji kuchangia kuhusu maendeleo ya media zetu hapa kambini.
Yeah. Na especially nataka niongelee kuhusu media. Media zetu za hapa kambini zinapeleka mambo vizuri, na nashukuru mnanisapoti, mnasapoti wasanii wengine. Hizo ni hatua ambazo media inatakiwa kufanya. Lakini mimi kuna jambo zangu ambazo zimenileta kwa kusema niongelee media leo. Media zetu zina kasoro, kwa sababu tukiangalia media zingine huku ambazo zimeendelea hazifanyagi mambo kama na haya nyinyi mnafanyaga. Media haitakiwi kumponda msanii. Media haitakiwi kumzungumzia msanii vibaya kwa chochote, kwa sababu ni hizi. Media kama media ikimzungumzia msanii vibaya, mtakosa interview na huyo msanii. Lazima huyo msanii hatakuja kwenye interview zenu. Kwa hiyo swala au strategy ya kutumia, mnatakiwa muwe mnapitia kwa watu, na hizo ndo tunaziita content. Yani mnatakiwa muwe mnazungumza na watu tofauti kwa kusikiliza comment na mawazo za watu tofauti, kisha ndo mnaposti zile content za wale watu ambao wanazungumzia kuhusiana na video ya yule msanii, wimbo ya yule msanii, viewers na mambo mengine na kadhalika. Sio media uende kuposti sijui msanii kafanya video mbovu, huyu msanii kafanya sijui kitu kibovu. Hapana, media haitakiwi kufanya hicho. Ni kitu ambacho media inatakiwa iache kufanya. Media ukitaka kumuongelea msanii, pitia kwenye comment section za watu. Mtu fulani kazungumza hivi, wewe unaposti, afu ndo unamtagi yule msanii na unatagi na mtu aliyeongea. Ndio gisi media inatakiwa ifanye kazi. Sio kwa sababu msanii kafanya video mbovu, wewe kama media unaposti video ya msanii fulani ni mbovu, unaharibu na unapunguza opportunity za kupata interview na yule msanii. Kwa sababu kitu cha kwanza, msanii haujui amelipa ngapi studio, video amelipia ngapi, sawa? Kusema shuti amepitia mangapi, sawa? Kwa hiyo wewe kama media hautakiwi kumkomoa, yaani unatakiwa umfate, umuulize maswali, ufate watu.
Uwaulize maswali. Kwenye wale watu ndio watakuja watu kama wa professional au kama watu ambao wanaelewa, watakwenda kuikomoa ile video na kusema hapa umekosea, hii video hapa ilitakiwa iwe hivi, haikutakiwa iwe hivi. Huu ni ujumbe unaenda kwenye media zetu. Na kitu kingine, media mnatakiwa muwe na nishu zenu. Sawa? Media kama media inatakiwa inaposti vitu vya media, sio kuposti maisha ya mtu fulani. Sawa? Maisha ya mtu fulani kivipi? Kwa sababu amekula samaki kashiba unaposti? Hapana. Jamani, postini mambo ya msingi, mambo ya maana ambayo yatapeleka hizo content zenu kwenda viral. Watu watakaa chini na kusikiliza, je, huyu mtu anataka kuzungumza nini, anataka kusema. Kwa sababu mtu ameshiba tu anaposti ndevu zake na nyewe mnamposti. Bro, yani mtaonyesha picha mbovu. Kama media, sisi kama wasanii ambao tunajitafuta, tunaona kama ni upuuzi media zinafanya. Kwa hiyo media kama media, kaeni chini, pangeni sections zenu vizuri, wekeni program zenu vizuri, mfanye mambo mazuri. Siongelee kwa kuwakomoa, naongea kwa kuwashauri kama vile msanii ambaye anahitaji support ya media na media anamhitaji kama msanii kwa kufanya interview nao. Hilo ndio ujumbe nilikuwa nataka nifikishe kwenye media. Sijui kama nimeeleweka.
Okay, uko vizuri, very very, yani tumeelewa kwa kweli. So swali moja kwa msanii C ya Maker, vipi kuhusu media ikiingilia private maisha ya mtu, ma tukifika na kuoji maisha ya mtu gisi alivyo, inaruhusika kwa media?
Kuna media ambazo ndio inaruhusika, kama vile Wasafi zinapigaga surprise kwa Diamond. Naweza kumkuta hata Diamond yuko hotelini naingia na msurprise. Tuko na interview na Diamond leo. Diamond anapata interview akiwa chumbani. Zipo hizo interview.
Nimefukuzwa juzi mimi,
Nani kakufukuza?
msanii amesema nisimtaji.
Nani? Sasa msanii amekosea au labda kuna sheria zake amewakatalia, hiyo inawezekana kwa sababu kitu private kina sheria zake. Sawa? Kisha itwa private maanake ni labda umemkuta yuko kwenye box hataki aonekane, au umemkuta yuko juu ya kitu. Unaona, anapiga jogoo, anapiga mtungi.
So jambo la pili, kuna wasanii, baadhi ya wasanii wanafanya video zao na video zenyewe sio private, yani ziko public. Wakifanya video wengine wanashuti wanatupa kwenye mtandao. Sasa sisi kama media tunachukua ile video na tunaposti, tunaonesha hali halisi ama kitendo ambacho msanii amefanya, kwani ile ni kosa kwa media.
Kama yeye ameposti inamaanisha kuwa na wewe unatakiwa uposti. Sasa ameweka public, maana public ni kitu kiko wazi. Kwa hiyo alishamaanisha yeye ndani na nyinyi mposti. Hiyo haijakuwa private.
So thank you, nimefurahi sana kwa kuweza kutuonesha mambo mawili matatu ambayo ni ya muhimu sana, na sisi kama media na I hope media tuko hapo, tuko wengi na mtajirekebisha. Tuko hapa ili kuweza kuweka mambo sawa. Sisi hapa tunachukua ushauri kwa wasanii na wasanii wanachukua ushauri kwetu ili tuweze kuendeleza hapa Mara Town. Kuna jambo?
Yeah, jambo lingine moja nataka kuongelea media. Haswa haswa kama hapa kambini kwetu nimeona kwenye haswa haswa media yenu kuna posti za msanii wa Nyarugusu ambaye anaitwa Nyago. Bro, mnamposti Nyago, it doesn't make sense bro. Kuna vitu vingi vya kuposti hapa bado mnatakiwa muviposti. Sawa? Mimi na msanii wangu hakuwepo hapa, hajafanyiwa interview. Kaja amesha rekodi, kuna ngoma amerekodi na kwenye kuna show ndogo iliyopita hapa nyuma, ndogo ndogo, show mbovu mbovu kidogo hivi iliyopita hapo nyuma aliperform. Sawa? Lakini hajahojiwa kitu chochote. Lakini niko naona kwenye media zenu bado mnaposti mpaka wasanii wa nje. Sijui Nyago kafanya hivi kakataa kuwa mkimbizi bro. Hata kama mnatafuta soko bado hapa kuna vitu vingi vya kuposti. Tusapotiane kwanza hapa
So vipi sasa kuhusu msanii ambaye alikuwa ni mkaji wa hapa akatoka na akahama sehemu akaenda sehemu kama Malawi, Nyarugusu, lakini Marekani, ila ni ambaye ametoka hapa na vitu vyote akifanya anawakilisha hapa, ila si msanii tena, yaani ametoka akahama.
Marekani.
Sasa huyo tunamwongeleaje? Tunaweza tukaposti vitu vyake hapa?
Unajua kuhama ni makao tu, ila kwenye mtandao bado yupo hapa. Kwa sababu Mtu anaweza kawa Marekani akiwa huko hapo unazungumza naye Facebook, unazungumza wapi, sehemu zozote zile. Unaona eh? Mfano nitatoa mfano dogo mmoja huyu anaitwa Echo, huyu dogo anaimba Echo ndo wanamuita nani? Huyu wa Malawi ambaye yuko Malawi huyu.
Yeah, tumemwona.
Nasabu jina yake. Yule dogo hata kwenye vesi zake akiimba unasikia anataja Mozambiki. Kwanza anajivunia kuwa mtu ambaye alikaa hapa Msumbiji. Sio kama unanipata? Kwa mtu kama wewe ukimposti, yani mimi najisikia raha sana wenyewe. Sasa lakini utasikia Nyago hajawahi hata kusema Mozambiki kwenye mdomo wake. Lakini mnamposti sijui Nyago kakataa kwa bro, content ni nyingi hapa za kuja kuposti. Watu hapa ni wengi wa kuposti. Mimi hapa na wasanii kama wanne au watano. Mimi na msanii wangu trending, kuna ngoma yake imeenda trending sasa hivi
Una wasanii wangapi?
kama watatu hivi. Uko unasikia?
Okay.
Mimi na msanii hapa na ngoma ambayo imeenda trending, bado haijaachiwa lakini imeenda trending kwa sababu amefanya release fulani hivi short dogo tu. Watu wameipenda. Lakini hajakuja kuhojiwa. Lakini nishaona posti za mimi zinapostiwa, una posti za watu wa huko nje. Hizo ni kasoro, media inatakiwa itembee, fike kwenye vituo, fuate wasanii bana, kuna kitu. Tunawapa vitu.
Labda inawezekana hawajajipanga vizuri media.
Media zetu hazijakaa sawa ndugu. Media zetu hazijakaa sawa. Unatakiwa mtembee. Kuna mtu ameniambia eti tunatafuta soko za Nyarugusu tuzilete hapa. Wao wa Nyarugusu waliinterview watu wa hapa kusema nyie muwaone hapa.
Hapana.
Kwa hiyo wewe oji watu wa hapa, wale wa Nyarugusu zitafika tu. Sisi tuna watu ambao wako kule Nyarugusu wanatufahamu sisi. Kwa hiyo ukituposti lazima kule wataposti. Content ikiwa nzuri wataposti. Sijui kama mnanielewa.
Sasa una neno moja kwa ambao wako sehemu kama vile Nyarugusu na isitoshe wanatufuatilia, lakini ni kwa nini hawatuposti? Tunahitaji kujua ni kwa nini wale watu hawatuposti na sisi tuna share mambo yetu, na ni kwa nini hawatuposti.
Kitu cha kwanza ambacho mimi natakiwa niwaonyeshe, kitu cha kwanza ambacho kinaweza kikamfanya mtu akuposti, fanya kazi nzuri. Bro, mimi I know kitu kizuri lazima watakiposti tu. Ukiimba vizuri lazima watu watakuposti. Yani haijalishi wewe ni nani. Bro, kitu kizuri kinaenda chenyewe. Unaona? Alafu kichangia na promo kwa nyuma kitu kinaenda vizuri. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo wale watu kama wapo kule wanatufahamu ila watuposti, labda wanaokufahamu hawana simu au hawana mitandao, wapo kwenye media. Sawa? Au haujawa convince kwenye vitu vyako ambavyo wewe unavifanya. Kwa hiyo inaweza zikawa sababu za wao kufanya hivyo. Yeah.
So tunashukuru sana, ni C ya Maker na akishauri media zetu. So kama kuna msanii mwingine ambaye anahitaji ama anashauri kuhusu media zetu, so karibu, niko hapa Arabino George ili kuweza kuweka mambo sawa, ili kuweza kukuza sanaa yetu ya hapa Camp Maratane. So C ya Maker, naamini unaona uko unafuatilia mambo ambayo yanatembea kwenye mtandao sasa hivi, na kuna jamaa fulani simjui ameposti video na akiongelea mambo ya wizi, no wizi. Sasa unailiongeleaje hilo swala na umefika ku comment? Nimeona pale comment ya C Maker.
Bro, unajua kuna vitu vingine ndugu yangu watu wanatakiwa waongelewe, waambiliwe ukweli. Bwana tunajua ukweli unaumwa lakini samahani. Ukweli unauma, lakini message inatakiwa ifike. Aliye post yule jamaa mimi namfahamu, mshikaji wangu sana. Na ni mtu ambaye yuko straight na mambo yake. Kwa hiyo alichokizungumza kwenye video ni pointi za kutosha. Unaona eh? Kwa sababu kuna kitu ambacho mnaweza mkafanya kama maandalizi. Kisha yale maandalizi, mwisho wa majibu ya maandalizi tunaona balloons zinaruka ndani ya upango. Alafu unatuambia ni show. Ndugu yangu, sisi tunajua zile balloons zile za rangi ya njano watu wanaweka kwenye happy birthday, mambo kama hayo eh.
Bibaa vya mtoto.
Unasikia ndugu yangu? Kwa hiyo kuna show na happy birthday ya mtoto wa bosi iliyofanyiwa pale tariki 20 ni happy birthday ya mtoto wa bosi.
Yeah.
Kwa hiyo si eti kama nawachimba. Mimi nilivyoviona, yani afadhali hata zile baloni mngezipasua, kuna kaa tu simple tuelewe kama uwezo wa kuwepo. Yani mlikosa hadi designer wa kutengeneza sehemu wasanii wa perform. Sio kitu kizuri. Na kuhusiana na swala la wizi, mimi sijaliingia deep au nifahamu, lakini kwa hesabu yangu na gisi jamaa alivyozungumzia, Ni kama wizi ndugu yangu. Ndio maana pale nimeandika wizi kama mwizi mwingine tu. Kwa hiyo kuna mambo inabidi turekebishe.
Kwa hiyo unataka kusema hapa mapromota wa hapa kambini tusiwaamini nini?
Mbo kwa promoter hapa, mapromoter wapo wanafanya kazi zao, sio amelipwa. Unaona? Kuna dogo fulani ka trend hapa anazungumza, wewe Rasoni, wewe Rasoni muda wote. Ule sijui kama kanunuliwa chupa, ndio maana anakuwa na energy ya kuzungumza. Unaona ndugu yangu? Kwa hiyo hiyo msikatae, yo acha azungumze. Lakini sasa kipindi mnapozungumza mfanye. Unaona? Wamezungumza sana, sijui hivi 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 sijui nini. Matokeo. Happy birthday bro. Sio kitu bro.
Baadhi ya mtoto.
Happy birthday ya mtoto wa bosi.
So bana, hapa ni Mara Town News ama VD Media na niko hapa na msanii C ya Maker na mimi naitwa Arabino George. So we are one. Okay,